Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge Mwantumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza anasema kwa sababu ugonjwa wa TB unachelewa kutibika, serikali ina mpango gani ambao utasaidia unachelewa kuonekana? Serikali ina mpango gani wa kusaidia wananchi? Moja ni utafiti. Tayari nchi yetu kwa kushirikiana na vyuo vikuu mbalimbali duniani imefanyika utafiti kwenye hospitali ya Kibongoto iliyoko wilayani Siha ambao ulitizama vinasaba vya TB ambavyo huko nyuma TB ilichelewa kugundulika sana kwa sababu wakati mwingine ukipima unamuona mtu ana TB lakini ni TB mfu. Sasa imegundulika kupitia hospitali yetu ya Kibongoto tekniki ambayo inatumia kutumia RNA kwa kutumia watafiti wetu.
Mheshimiwa Waziri, zungumza kwa kifupi. Ukianza kutoa lecture hapa tutashindwa kuondoka hapa.
Asante sana Mheshimiwa. Moja ni kwenye kutambua haraka. Sasa hivi kuna vipimo ambavyo vimegundulika, madaktari wazalendo wa Kitanzania kwa kushirikiana na Wamarekani wamegundua vinaweza kutambua mapema vimelea. Lakini ya pili, tunapeleka huduma chini sasa. Kwa mwaka huu, bajeti ya mwaka huu, vituo 1859 vinaenda kuwezeshwa kuweza kupima, na kuna ambulance, kuna x-ray digital ambazo ni movable zinaenda kuzungushwa kwenye nchi nzima, ambavyo kila mkoa utakuwa na ya kwake kwa ajili ya kuzunguka kwenye jamii kusaidia. Lakini ya pili, warsha, amesema warsha na kutoa semina. Sasa hivi serikali imenunua malori ambayo ni hospitali inayotembea ambayo ina x-ray yenye artificial intelligence ambayo inatembea kila mkoa na kutoa semina na kwenda kwa kila kongamano, kila mikutano na kuitisha wananchi na kupima pale pale na tiba kutolewa eneo lile lile.